Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo hii niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa ambayo kwa sasa hivi ndo inasumbua mitandaoni, ambapo bwana, kama unavyokumbuka ni kwamba siku ya jana nilikuletea update kuhusiana na mtoto wa Harmonize ambaye anakwenda kwa jina la Zulea, ambapo bwana, kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize jana ghafla tu tunaweza kusema kwamba aliconfess kwamba kwa ulimwengu au kwa jamii nzima ambayo inamfuatilia kwamba ana mtoto wa kike na alikuwa akimficha kwa takriban mwaka mmoja na miezi 7, lakini siku ya jana akaona inatosha na akaamua kwamba aweke mambo wazi. Aliposti picha na kuomba msamaha kwa mwanae huyo, na pia vile vile ni kwamba habari hizo sasa zimesambaa sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii na watu wamekuwa wanazizungumzia sana, na tumepita katika page tofauti tofauti. Sasa hivi picha ambazo zina trend ni za Harmonize akiwa na mwanae huyo, lakini mazito yameibuka, huwezi amini kilichotokea, ambapo ni kwamba kutokana na tetesi ambazo zinasambaa sasa hivi kwamba Harmonize yule mtoto sio wa kwake, ila tu ni kwamba ameamua ajibebeshe mzigo, yani ajibebeshe mtoto yule kwamba ni wa kwake, lakini sio wa kwake. Ni kwamba ni kutokana na kwamba Sara ambaye ni mke wa Harmonize ameamua kuposti vipimo au majibu ya DNA ambayo walipima kwa ajili ya kuthibitisha kama kweli mtoto yule ni wa Harmonize, na majibu yamekuja negative, na wamepima takriban mara mbili lakini yamekuja negative. Yani DNA ni kwamba ni vile vipimo wanasema kwamba kwa Kiswahili fasaha ni vinaitwa vipimo vya vinasaba kwa ajili ya kujua kwamba je, huyu mtoto ni wa kwangu au la. Kwa hiyo vipimo hivyo bwana vimechukuliwa kati ya mama mtoto pamoja na baba ambaye wanahisi kwamba ni Harmonize, na vimekuja ni negative. Sara ameposti hayo yote kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuelezea na kuweka ushahidi wa vipimo hivyo, yani majibu ya vipimo hivyo. Na pia vile vile inasemekana kwamba bwana Harmonize ana tatizo la kutozaa. Hilo ni tatizo ambalo watu wameanza kulizungumzia sasa hivi, kwa sababu tumepitia katika page tofauti tofauti, tumekuta kwamba watu wakiwa wanamshutumu kwa tatizo hilo. Mmoja kati ya watu ambao wamemshutumu kuhusiana na hiyo issue ni pamoja na mwanadada mmoja ambaye alishawahi kufanya kazi na Harmonize katika wimbo wake wa Bedroom. Kama unakumbuka ule wimbo wa Bedroom, Harmonize alifanya kazi na Nicole Joyberry, ambapo ni kwamba Nicole naye ameandika kitu kama fumbo hivi katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, na ameandika kwamba mwanaume asiyezaa anakuaga na kila njia ya kujisafisha kwa wakwe. Narudia, Nicole Joyberry ameandika kwamba mwanaume asiyezaa anatafuta kila njia ya kujisafisha kwa wakwe, akiwa anamaanisha kwamba inawezekana kwamba wakwe wa Harmonize, yani kule wakina Sara, wanahitaji mtoto, yani wanahitaji mjukuu, lakini sasa Harmonize labda hana uwezo huo, na ndio maana labda anasema kwamba ana mtoto ili tatizo lionekane liko kwa Sara, ili asipate zile shutuma za hapa na pale. So kwa sababu Harmonize kama vipimo vya DNA vinasema kwamba yule sio mwanae na yeye anang'ang'ania ni mwanae, na maana kwamba anataka kuprove something. Kwa hiyo tumepitia katika posti ambazo ameziweka Sara mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo huyu hapa ni Sara Michelotti ambaye ni mke halali kabisa wa Harmonize Konde Boy. Ni kwamba kupitia bwana ukurasa wake wa Instagram pale tumekutana na posti mbili ambazo zinaonyesha vipimo hivyo ambavyo vya vipimo vya DNA, ambapo pale katika vipimo vile sasa tunaonyesha pale kuna vipimo vingi sana kwa upande wa mtoto pamoja na kwa upande wa baba, lakini tukiangalia kwenye upande wa mama pale katika vinasaba vya mama tunaona yes ni kama zote, yani ni yes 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 mpaka chini, lakini ukiangalia kwa upande wa father match ni no yes no yes no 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 yes, yani ni no ni nyingi. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba vinasaba hivi si havina kabisa muingiliano na baba. Kwa hiyo it means kwamba kweli kabisa inawezekana kwamba Harmonize na yule mtoto sio mtu, yani hawafanani, yani damu. Kwa hiyo kwa sababu tumesoma sasa baadhi ya vitu ambapo hapa hii ni licensed laboratories, hizi ni maabara ambazo ziko huku Tanzania, Domestic Excellence, maabara ya kisasa kabisa. Imefanya vipimo hivyo ambapo tumetazama hapa, ambapo hapa anasema kwamba probability of maternity match, the allelic pattern of the child Zureha Nasra is compatible with that of the mother Nasra Mohsin Suleiman. Hiyo ni upande wa mama. Wamefanya vipimo kwa upande wa mama kwamba Zureha pamoja na Nasra Mohsin Suleiman, huyu Nasra Mohsin Suleiman ndiye mama wa mtoto huyo Zureha. So ni kwamba wamefanya DNA, wamegundua kwamba vinasaba vya Nasra pamoja na mtoto Zureha vina match, yani vinafanana. Lakini huo ni upande wa maternity match. Tukija katika upande wa paternity match, yani upande wa baba sasa, wameandika but the result of DNA profiling analysis of the three persons identified above indicate that, yani kwamba kwa vipimo vya DNA ambavyo vimefanywa kwa uchunguzi wa watu watatu waliotajwa hapo juu vimegundua kwamba Rajabu Ibrahim Abubakari, yani Rajabu Ibrahim Abubakari, huyu Rajabu ni Harmonize. Hilo ndo jina halisi kabisa la serikali, la kiserikali la Harmonize, anaitwa Rajabu Ibrahim Abubakari. Is excluded, yani kwamba Rajabu Ibrahim Abubakari is excluded from being a biological father of the child Zureha Nasra. Zureha Nasra ni kwamba huyu mama amempa jina la kwake, yani la kama la ubini, kwamba anamuita Zureha Nasra, sio Zureha Rajabu kama jina la babaye, kwamba Rajabu sio baba yake, it means. Kwa amesema kwamba hapa Rajabu Abduli Ibrahim Abubakari ni kwamba ametolewa kuwa mtoto wa kibiolojia, yani mtoto halisi wa yani Zureha, huyu jamaa Rajabu Ibrahimu ametolewa kama baba wa mtoto Zureha Nasra, kwamba Rajabu Ibrahimu sio baba wa mtoto huyo. 17 asilimia particle karibuni 17 kwenye 23 tested are mismatched, yani kuna vinasaba takriban 17 katika 23, yani wakitesti kuna vinasaba kama 23 jumla, lakini kama wakikuta labda viko vingi vimezidi katika hizo 23, vinasaba 17 havifanani, it means kwamba huyo sio baba yake kabisa completely, yani huyo sio baba yake, imekuwa mismatched. Kwa hiyo ina maana kwamba damu zao kama ni mismatched, mtoto sio wa kwake. Hiyo ni DNA, huwezi kubishana na sayansi. Wana prove, wanakusanya data, majibu ndo hayo hapo yametoka. Kwa hivyo ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo ina maana kwamba baada ya kuwa ni mismatched na pia vile vile 3 or more mismatched are considered ground for exclusion of paternity. Kwa hiyo kutokana na vinasaba hivyo, baada ya kufanya uchunguzi huo wa DNA wamegundua kwamba mtoto sio wa kwake. So wametaja pale vipimo walivyotumia na vitu vingine kibao vya kisayansi, unaweza ukatazama wewe mwenyewe, lakini katika posti hii hapa ambayo nimekusomea, hii ni picha ya DNA result, yani majibu yale ya DNA, na tumetazama hapa sasa. Sara mwenyewe ameandika pale chini kwa Kiswahili. Unaona kuna mtu amekuja kumletea, amekuja kumsaidia Sara kutype kwa Kiswahili, ambapo Sara ameandika kwamba Mungu wangu, kweli watu wamevurugwa. Mara mbili wamepima DNA ya mtoto, bado majibu ni negative, ila kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto umeamua kujipa mtoto asiye wako. Ongera kwa adoption, yani ongera sana kwa kuchukua mtoto, kulea mtoto ambaye sio wa kwako. Utakuwa na roho nzuri. Hukujua jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako. Natumai utajua kutunza mtoto. Ukome. Kwa herufi kubwa sasa hapo. Sara ameandika Kiswahili, amemchamba Harmonize kwa Kiswahili, yani kamwandikia kwa herufi kubwa kwamba ukome kuongopea mashabiki zako. Da, I post it in Swahili language so everybody will understand.
Ameandika kwamba nimeandika hii, nimeposti hii kwa Kiswahili ili kila mtu aelewe. Kwa hiyo Sara amechukizwa, kamchamba Harmonize kama unavyoona live makavu live asubuhi kabisa hii hapo, kamdondoshia madongo mazito kiukweli. Na watu wamekuja kucomment hapa wanashangaa, he, mazito haya. Bongo Trending ameandika kwamba Sara, umejua lini Kiswahili kizuri hivi, mbona mnatuchanganya? Karima Story kaja akasema kumekucha. J Maudako amekuja kusema he, kacheka sana. Juma amekuja kuandika kwamba mwandiko wa mwanaume huu, kwa herini, sitaki kujichosha mimi. Amekuja tena akaandika kwamba yakifikisha milioni 5 msiache kusikiliza wimbo bora wa kufungia mwaka. Watu wengi sana wamekuja kuandika mazito hapa. Haya ni mazito. Mwingine amekuja hapa ameandika, huyu hapa anaitwa Hiat City Dubai, amekuja ameandika kwamba huo ni ushamba. Sara akaja akamjibu hapa akasema kabisa, afu kacheka sana. So ni kwamba Sara siku hizi anaandika Kiswahili. Alafu kuna mtu hapa ameandika New Konde Girl amekuja kuandika kwamba for real. Huyu Sara akaja akajibu of course. Sara amejibu comment nyingi sana hapa. Ambapo huyu hapa Joy Jail 007 amekuja kuandika kwamba and the tea was split, yani chai imemwagika bebe, I'm ringing you tomorrow, yani chai imemwagika bebe na kupigia kesho. Sara amekuja kujibu hapo love. Ni kwamba comment ni nyingi, watu wamekuja kushangazwa sana na post ambayo ameiweka Sara, lakini ukweli ndio huo hapo bwana, ameuvujisha Sara mwenyewe. So ni kwamba inasemekana kwamba mtoto yule bwana sio wa Harmonize. Je, wewe ukiwa kama mdau, hebu tudondoshee maoni yako kuhusiana na hizi songo mbingo inayoendelea mitandaoni sasa hivi kuhusiana na Sara, Harmonize na mtoto ambaye watu wanasema sio wa kwake kwa mujibu wa DNA. Dondoshe maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na chaneli yetu kwa kulike, kushare, na pia vile vile kila ukicomment tutakuwa tukisoma na kujibu kila comment utakayokuwa naiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.